Hello, karibuni tena DB Tech. Leo tunakuletea mafunzo ya Excel. Leo tunaangalia sehemu ya pili au somo la pili. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, nenda YouTube andika DB Tech Solution, utakutana na kazi nyingi na utajifunza masomo mengi. Karibu. Somo letu la leo ni tunaendelea na Introduction to Excel, lakini leo tunaangalia somo la pili. Somo la kwanza tunakumbuka tuliangalia na namna ya kufungua Excel, lakini tukaangalia title bar ambayo tuliangalia ni jina la kitabu, lakini tukaangalia menu bar ambazo ndo kama hizi option home, insert na layout, data na zingine. Lakini pia tuliangalia name box ambayo ndio kama hii nasoma hapa picha namba 2, lakini tuliangalia formula bar kipindi kilichopita. Leo kipindi cha leo tutajifunza somo letu la pili. Leo tutaangalia uingizaji wa data kwenye Excel, lakini pia tutaangalia kuweka rangi kwenye maandishi, lakini kuongeza na au kupunguza maandishi, lakini tutaangalia kuweka mistari. Kwa mfano hii ndio karatasi letu au sheet yetu ambayo tumeangalia ni somo namba 1. Tunaweza tuka rename tukaita somo namba 2. Huku kote tushaangalia namna kuweka jina, namna kuweka colors, tushaangalia. Leo tutaangalia uingizaji wa data kwenye Excel. Kwa Excel ni tofauti kidogo na kwenye Word, Microsoft Word yenyewe ukishafungua ile Word unaweza ukaanza kuandika mistari yako, lakini yenyewe kwenye Excel tunaandika kwenye active cell, yani data zako unaingiza kwenye active cell. Kwa mfano hapa tushaangalia namna ya kusoma cell, active cell, labda hapo D tunaweza kuandika data. Tunaona ukitaka kuandika hii ya chini unaweza uka enter au ukachukua seli ukaweka sehemu nyingine, si ndio? Labda tuseme mwaka labda 1990. Unaweza tukaweka data zozote zile ambazo unaweza ukahitaji kuziweka. Data zozote unaweza hitaji kuweka. Baada ya hapo unaweza ukaingiza data hapo zozote ambazo utawishi kuweka. Tutaweka kwenye cell, yani kwenye active cell ndio tunaingiza data. Huu ndio uingizaji wa data zetu au taarifa zetu. Huu ndio uingizaji wa taarifa zetu kwenye Excel. Lakini pia tunaweza kuwa naandika hapa labda mfano mauzo ya mwaka mfano tu. Hii ni unataka labda iwe heading. Tunaona hapa ipo kwenye active cell ambayo ni H3. Unataka ianzie hapa mwanzo hadi hapa mwisho. Uta highlight, una highlight kwa kufanyaje? Kwa kushia, kwa ku left click. Pia utaenda utapeleka kasa yako popote pale unapo labda let's say nihamishie hapa hii mauzo kwenye E ngapi? Kwenye E ngapi? E3. Unataka u highlight iwe hapo, uta highlight hadi hapo. Tuna highlight kwa kufanyaje? Utabonyeza kwenye active cell, uta left click, then utatembeza kasa yako mpaka pale mwisho unapotaka. Baada ya hapo utakuja kwenye home hapa, utatafuta imeandikwa merging center. Ina maana ukiweka merging center hii heading inakuwa katikati. Ukibonyeza merging center tunaona hii mauzo ipo katikati. Mauzo ipo katikati. Kwa hapa ni namna ya kuweka data au kuingiza taarifa. Tuangalie somo letu la pili ni kuweka rangi maandishi yetu. Kuweka rangi maandishi yetu. Tunataka labda hii mauzo tuipe rangi. Utaona hapa kuna imeandika kabisa hapa font color, lakini hapa kuna fill color. Hapa font color ndio tunaingiza, tuna font color unaipa maandishi rangi utayohitaji. Maandishi tu ni font. Na maana ukibonyeza hapo utachagua color unayohitaji. Kwa mfano ukichagua hata hii tunaona maandishi yetu yanabadilika. Kwa hiyo mfano hapa hii unataka uipe maandishi, unakuja hapa kwenye font color ambayo imewekwa A. Ukichagua labda rangi hii utaona data imebadilika rangi. Kwa hiyo maandishi yetu tutayapa rangi kwa namna hiyo. Lakini pia tuangalie nyingine, kuongeza au kupunguza maandishi. Nataka labda maandishi haya tuyape saizi kubwa au tuyapunguze.
Hapa tunaona hapa kuna size hii hapa inaitwa font size. Font size hapa tunaona ni 11. Ukibonyeza utaona size nyingi. Ukiona ila ili uweze kuongeza kupunguza lazima uwe kwenye active cell, yani kwenye umechagua. Maana active cell ni seli uliyoichagua. Kwa mfano ukibonyeza hapa, ina maana hili neno mauzo ya mwaka ndio unakuwa unaifanyia kazi, na maana unaweza ukaiongeza ukaipunguza. Unaweza tukaiongeza ukaiongeza kwa namna yoyote vile, lakini pia unaweza ukabolding, ukaiweka bolding, yani bolding kwa hii hapa unaona ukibold, lakini unaweza ukaweka italic kama utahitaji, unaweza ukaweka underline, yani mstari kama utahitaji, na kutoa unabonyeza hapo hapo, ukibonyeza inatoka. Lakini pia hapa ni kuweka rangi, unaweza tukaweka rangi hata hii maandishi yetu mengine haya, tukaongeza size hapa, unakuja hapa hapa size, then ukaongeza ambayo unahitaji wewe. Tukiangalia somo la mwisho au la nne kabla hatujafunga ni kuweka mistari. Kuweka mistari. Hii kazi yetu haina mistari. Hata ukitaka kuprinti, ukiprinti utaona hii kazi haina nini, tunaona ni maandishi tu ambayo hayana mistari. Kwa hiyo ili kuweka kazi yako vizuri lazima uweke boda. Uweke boda. Na ili kuweka boda ni lazima kuna kitu kinaitwa ku highlight. Ku highlight ni kuchagua, yani ni sehemu gani unataka uifanyie kazi gani. Kwa mfano ukibonyeza hapa ili uka highlight, una left click, kuna right click na left click. Uta left click au utachukua kasa yako utaipeleka ukiwa umeshika left click hadi pale utakapohitaji kuishia. Mfano unaweza kaishia hapa au hapa, hapa hadi hapa. Baada ya hapo umechagua hii sehemu ndio nataka niweke, hii sehemu ndio nataka niweke nini mistari yetu. Ina maana hapo utakuja hapa sehemu hii ukiwa home, kuna hii sehemu hii hapa inaitwa border, bottom border, bottom border. Hapo ukibonyeza hapa itakuja mistari. Unaweza ukaja hapa all border. Ukibonyeza all border tunaona tayari tulishaweka mistari, na tukija kuprint tutaona ni kazi yetu iko tofauti na awali. Kwa hiyo namna hapo ndio tutaweza kuweka border. Na kama maandishi yako, let's say nitolee mfano haya yameweza tukaongeza size ikawa kubwa zaidi, lakini pia unaweza ukaongeza size kwa kubonyeza hii A kubwa, hii ndogo unapunguza. Na maana ukibonyeza hapo tunaona inaongezeka, tukibonyeza hii kubwa inapungua. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza size kwa namna ambavyo tunaona, lakini unaweza pia ukapunguza kwa namna ambavyo unaona kazi yako. Kwa mfano hizi unataka upunguze, hii cell labda ni kubwa. Hapa juu unaweza ukabonyeza hapa ukiwa hapa juu unaona kwenye hizi herufi, mfano hapa unaweza uka highlight kwa kubonyeza left hivyo hivyo na kuipeleka hadi pale, lakini pia ukiweka hapa itakuja alama ya jumlisha kama tunavyoona, hii inakuja alama ya msalaba, lakini ukija hapa kwenye seli hata hii utaona alama ya jumlisha. Hii ndio unaweza ukapunguza kwa kupeleka nyuma au kuongeza. Unaweza ukapunguza au kuongeza. Tunavyoona hapo kama tunapunguza kazi au tunaweza tukafanyaje tukaongeza. Nafikiri kwa somo la pili tumejifunza haya hapa yote ambayo tunaweza tukaangalia, lakini karibu tena kwenye somo la tatu ambao tutaangalia yote. Tupo pamoja na tupo kwenye mafunzo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu, usisahau kusubscribe channel yetu, uandika DB Tech, utakuwa upo karibu pamoja nasi. Karibu.